Yes, bane wanakwambia ukistajabu ya Musa basi utaona ya Firauni. DM ya mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Rushaynah, huyu alikuwa ni mke wa mtu mzima Bugatti, namzungumzia Haji Sunday Manara. DM yake imezua baraa huku zikitokea tafaruku za hapa na pale baada ya mwanadada huyu kuitisha press conference moja na kuweza kusema kwamba Manara hana kitu, Manara hana hela, Manara ana maisha ya kawaida. Sasa mimi nakupeleka moja kwa moja kwenye DM ya mwanamama huyu hapa ili upate kuielewa vizuri. Kumbuka kwamba Rushaynah alishazaa na producer ambaye anafahamika kwa jina la Yogo on the Beat bana, usio? Sasa tuachane nayo mambo, tutakuja tu discuss next time. Leo tupo na hii DM ya mwanamama huyu hapa. Hebu sikiliza wanawake walivyo. Aliweza kuandika, ilikuwa ni March 18 mnamo mwaka 2019. Aliandika, alimwandikia mtu mzima Haji Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram, nazungumzia DM, direct message. Assalamu alaikum, nilikuwa na ombi, mimi ni binti ninajishaurisha na kuuza ubuyu, nina familia inanitegemea, I mean baba, mama na wadogo zangu. Nilikuwa na ombi kwa sababu wewe ni msemaji wa Simba, tena Muislamu mwenzangu, nisaidie mtu akiingia uwanjani akaweka mabano mashabiki wa Simba apewe ubuyu pakti moja as a offer, ila tutakuwa wanalipa kwenye tiketi bila kujua. I mean utaongezea 1000 kwa kila tiketi. Naomba unisaidie hili mimi niweze kupata riziki, nisaidie familia yangu na hata watu wenye uhitaji. Ala kuwezeshe kuisoma teksti hii na akupe moyo wa kusaidia. Amen. Allahu Akbar bana, usio? Aliandika mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Rushaynah, ambaye yeye sasa hivi amebeba umaarufu mkubwa sana hapa Tanzania kupitia kuwa mke wa Haji Sunday Manara. Baadaye walienda wakagombana, stori zikawa nyingi. Hivi kwa mtazamo wako mzee, wewe umevyoona tu hapo, wewe mtoto wa kike na mtoto wa kiume, ukiwa kama baba, ukiwa kama mama, unahisi huyu mwanamke kwa Haji Manara alifuata kitu gani? Unaweza ka drop comment yako, kwa sababu huu ujumbe ulitumwa mwaka 2019. Manara yeye alikuja kuona mwaka 2022 ndipo alipokuja kumjibu, na baadaye wakawa wanajiita partners partners. Days after days mahusiano yakaanza, sasa hivi ni wapenzi. Hebu drop comment yako hapo chini, uona hisi mzee wangu huyu mwanadada alifuataga kitu gani kwa Haji Sunday Manara? Utakometisha kinoma noma. Mimi naitwa ROBBY, the PV Public Voice, that is my name. Next time, bye bye, ciao sana, I'm out.